Na vile vile zimekuja dua kwa ajili ya kufungua, lakini nyingi katika dua hizo hazijathibiti, lakini baadhi ya wanawachuoni wamependelea, yani wengine wamethibitisha kwamba hazina neno. Mfano, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Kadhalika dua inayosema Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Kadhalika dua dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Zote hizi ni katika adhiya ambazo zimetajwa, lakini ndani yake kuna maqal. Almuhimu ni kwamba mtu afahamu tu maadamu yuko kwenye saumu amepewa ofa maalumu ya kukubaliwa dua. Hili ndio jambo muhimu mtu atakiwa alifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la turaddu da'awatuhum, watu wa aina tatu dua zao hazirudishwi. Al-imamu al-adilu, kwanza mtawala muadilifu, wasaimu hatta yuftir, na mwenye kufunga mpaka atakapofungua. Maadamu wewe kwenye saumu, basi ufahamu kwamba una ofa ya kukubaliwa dua. Sasa wewe angalia unataka kuomba nini. Kila mmoja na akili yake na kila mmoja na maarifa yake. Sasa wewe angalia wataka kuomba kitu gani, lakini ujue kwamba maadamu uko ndani ya saumu tayari umefunguliwa mlango wa kukubaliwa dua yako. Kwa mtu wa kwanza ni mtawala aliyekuwa mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Wa pili ni mwenye kufunga mpaka atakapofungua. Wa da'watul madhlumi, na dua ya aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allahu duna al-ghamami yawm al-qiyama wa tuftahu laha abwabu as-samaa wa yaqulu bi'izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Hadithi sahihi. Ma atafunguliwa milango ya mbingu na Allah atasema, na apa kwa utukufu wangu nitakunusuru wewe japokuwa baada ya muda. Lakini maadamu kwenye siyam, basi hiyo ni fursa yako wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wengi wanazembea katika hili. Nyanyua mikono, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aliyokupitikia. Muombe Allah tabaraka wa ta'ala akupe thabati katika masala ya dini na imani, usitetereke. Muombe Allah tabaraka wa taala akutengenezee akhira yako na dunia yako. Omba dua, uombee watu wako, uombee wazazi wako, kama washakufa Allah wasamehe makosa yao na waingize katika janna. Waombee jamaa zako, ndugu zako, ombea familia yako, ahli yako na watoto wako. Allah wape hidaya, wahifadhi. Kuna mambo mengi ya kuomba, usisahau, usiwe mbinafsi kwa ujiombee wewe mwenyewe tu ukaona kwamba kitu cha maana cha mwisho kabisa ni pesa tu. Kwa hiyo ikawa kazi yako ni kuomba pesa, ya Rabbi mimi nipe mali mimi. Haisaidii sana, haisaidii kitu ikiwa kwamba una mabalaa chungu nzima, una maradhi, una hiki, una balaa lile, una lile, una lile. Na milango ya Allah tabaraka wa taala ni mipana. Kwa hiyo wewe usiwe tamaa yako ni pesa tu. Kwa ya Rabbi mimi nikipata gari mimi basi fitna watanikoma hawa mimi, nipe ya Rabbi, upate. Kumbe utakawakoge watu roho zao. Sasa wewe omba hidayah kwa Allah, omba thabat, omba kheri za dunia na akhira. Mitume wao walikuwa wakiomba sana thabati kwa Allah tabaraka wa taala. Ukiangalia Nabiullah Ibrahim, angalia anaomba asema Rabbi, Allah anasema Rabbi ij'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Mola wangu nijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala. Nabii anamuomba Allah ampe nguvu za kuweza kuisimamisha swala, kwa sababu swala si jambo dogo, watu wengi wanacheza kwenye swala. Sasa Mola wangu nijalie mimi ni mwenye kuisimamisha swala, tena na kizazi changu, familia yangu pia ijalie kuwa ni yenye kusimamisha swala. Kadhalika omba Rabbi, anasema ujnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, niepushe mimi na watoto wangu na kizazi changu kuabudu masanamu. Tuepushie kabisa. Nabii lakini bado anaomba khairi hizo. Na wengine wanauomba Rabbana rabbi habli min ladunka waliya Au rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, e Mola wetu tupe sisi kwa wake zetu na watoto wetu kitulizo cha jicho. Mtu huomba. Sasa usiwasahau watu wako na wewe mwenyewe ukajiombea, hasa katika mchana wa saumu, mchana wa Ramadhani.